Mistari inaungana. Imeshaungana tayari. Haya, funga mikono yako, ifunge sasa. Ukishafunga, angalia juu hivi kwenye vidole vyako, kuna mkono mmoja mrefu kuliko mwingine, si ndio?
Unaona mweusi na wote atabandika huko
Si ndio eh? Alafu kuna mmoja mfupi, si ndio?
kwenye shati lake, kwenye shati.
Haya, chukua ule mfupi, weka mbele ya uso wako. Ule mfupi weka mbele ya uso wako, ule mfupi, ule ambao ni mfupi, si umeangalia kuna mmoja mrefu, ule mfupi weka mbele ya uso wako, alafu urudie hichi kitu. Tayari? Haya, aim from your heart, sema refuka mara tatu. Refuka, refuka. Don't check. Maanisha. Ukisha maanisha, rudisha tena ile, unganisha vidole ile mistari yako, funga mikono yako, angalia, imerefuka. Imerefuka. Imerefuka eh?
Tayari connect.
Sio uchawi, imerefuka eh? Haya, sasa ngoja niwaambie somo ambalo nilikuwa nataka nishare kwenye kwa kurefuka. Nivae mic Samson naye bwana. Refusha basi Samsoni. Mambo ya digitali. Unaona content wana raha, tunaona na nyongo wako huku. Ah, kabla sijasema kwa nini nilikuwa nimerefuka, ni wa share sasa ile training ambayo tumefanya na Rodrick, tunafundisha watu online.
Shika
Kuna kitu kwenye maisha, ukitoka leo kwenye masterclass ya leo, jua kuna watu wanakudai kile unachokijua. Kila mtu anajifunza kitu kwako. Hata kama hujui chochote, kuna kitu mtu anajifunza kwako. Mimi tangu nimekutana na Rodrick, Madam Hadija aliongea ukweli, katika mtu yuko humble, yani you can't even imagine ni Rodrick. Nimekutana na trainers wengi, speakers wengi, lakini when I met Rodrick nikasema huyu mtu yuko humble and mimi napenda vile. I don't want someone ambaye anaona I know everything, I can do everything. Na ukiangalia Rodrick kitaaluma yuko vizuri, uzoefu anao, lakini yeye yuko humble sana, yeye very very humble. I love it about him. Yeah.
Umeona wewe amekutajia hizo pesa zake.
Yeah. Yeah. Lakini Rodrick is very humble. One of the key nini feature ya Rodrick ni to humble sana. Hilo nilipenda. Alafu la pili, Rodrick ni mtu ambaye anajifunza every day. Anaweza kaja kwa kukwambia, unajua maisha anafanya ehe, akakusikiliza kabisa. Yaani sio anakwambia najua, yaani sio mtu hivyo. So kutokana na ile ulichokifanya mbele ya mkono wako inaitwaga the power of your tongue. Yaani mdomo wako, ulimi wako unaweza ukabadilisha chochote kwenye maisha yako. Ulipoamka asubuhi ulijisemeaje? Ulijisemeaje? Yaani naenda huko lakini sijui itakuwaje. So it will always be that way. Si umeshaanza kutia maneno mabaya, inakuwa hivyo. Hapo hakuna mkono unarefuka. Nilikuwa nakuonyesha tu yaani uwezo wa mindset yako. Akili yako ukisema mimi pesa ninazo, muda tu, utaona kuna ile tabia ya kipesa inakuja, watu wa kipesa wanakuja. Mimi I normally tell myself nitakutana na watu wa maana. Sasa since I met Rodrick, nikakutana na Madam Khadija, nimekutana na Salim Babji, nimekutana na Mr. Kombo. Hawa watu wote ni watu ambao nitajifunza kwa experience, nitajifunza kwa masuala ya fedha, nitajifunza masuala ya leadership, na wale wote ni watu wa maana. Mr. Salim Babji ni director wa Camel Oil Tanzania. Madam Khadija ana shule iko kwenye upande wa elimu. Ukimwangalia Mr. Kombo ana shule na hospitali, ni network kutoka kwa nani? Kwa Rodrick. Because I say to myself, it will be better, it will be better. It comes to life. Simeelewa? So ule mkono hujarefuka, ni ubongo wako umeanza kutazama sasa mambo katika usawa. So ukiona mambo hayajakaa vizuri, hawa atakuwa ananicheat huyu bwana nini? Itakuwa apokee simu sababu na matatizo yake, badilisha. Itakuwa hajapokea simu labda anaendesha. Itakuwa hajapokea simu labda anafanya ibada. Ukianza kusema tu, haya, kashaanza mambo yake huyo. Your mind will try to portray sasa yale mambo mabaya. Utajikuta umefume. Unajua kuna mtu kakaa hapa hataki kumsemesha jirani yake, yuko tu hivi. Sisi hatuja kucheat ndugu yangu. Changamka kidogo. Unaona unakasirika.
Yaani umemfyumu. Asanteni sana. Mimi naitwa Shamsi Ramadhani. Mimi ni mtaalamu wa digital marketing, lakini kwenye digital marketing sikuanza nayo, nilianza kwenye masuala ya computer engineering na system networking, nikaajiriwa kama IT, lakini baadaye nikaona mbona naongea sana, kwa nini nisijifunze sasa vitu vya kuongea vya maana? Then I learned to become a good teacher, na through Rodrick pia najifunza kuzungumza zaidi na zaidi na zaidi. Maana kwa mimi zamani nilikuwa siwezi kuongea mbele ya viongozi. Sasa hivi naanza protocol, najua kabisa. Hajui, lakini najifunza kwake. So yeah, mimi ni trainer, ni coach pia, naweza kufundisha kuhusu digital marketing, marketing yenyewe, branding, na kufundisha kuhusu content, na kufundisha a lot biashara, uongozi wa biashara, mindset ya mfanyabiashara. Unajua coaches wa biashara wanafundisha biashara, but wanasahau kufundisha mindset ya mfanyabiashara. Mfanyabiashara ni mtu lonely, ni mtu ambaye ni decision maker yeye mwenyewe. Pale madam manager anakaa anawaza, sijui nitoe hichi, hichi. Wewe unaonaje? Sawa. Yeye anaendelea kusema hapana. Yaani ndio mfanya biashara kwa vile. So I train your mind to become a good business person. Now, are we ready to start? Nimekuja na timu nzima. Huyu ni Rico, ni creative director kutoka Duka Huru. Yule pale ni assistant wangu anaitwa Agnes Africa, please stand up kuone. Yule ni ukipiga simu anapokea yule dada pale. Alafu nina mwingine pale nyuma Masa kutoka chuo, anafanya field office kwetu, lakini yuko ni staff wetu. Tuna Samson, project manager wetu. Nisishine peke yangu bana, leo na nyinyi time kushine. Naleta Samson yuko pale wake hapo, ni program manager anapangilia program zetu zote. Duka Huru Brands Tanzania Limited ni taasisi imesajiliwa kikampuni kabisa, ina operate katika taratibu zote za kinchi, lakini pia tunasaidia kama sisi tulivyosaidiwa na watu wengine. Rod akasema sisi pia tulibebwa, kwa lazima na sisi tuangalie watu wengine kuwabeba. Na uzuri wa kuwa mwalimu unajifunza kuwa na ustahimilivu. Unaweza kumfundisha mtu akwambia nimekuwa rais bwana wa nchi. Ah, okay. Rod ni mwanafunzi wangu bwana, ndio mheshimiwa sasa hivi. Unavumilia. Mwalimu jamani. Kuna mtu nilimwambia Rod nilimfundisha na Charo akasema wewe wewe. Na Charo mimi? Na Dr. Toyota nini? Ah. Huyu bwana anatupanga sana bwana. Mpaka nipo nilimsema Mungu mwalimu wangu alinifundisha tena hata sikuwa na nauli. Ila kweli kumbe ulimfundisha kweli, lakini ni ualimu ulivyo. Kwa hiyo ualimu ni kitu kama hicho. Kwa hiyo wengine mtakuwa matrainer baadaye, learn that. Acha hofu. Ukishamfundisha mtu mbariki. Sitie? Haya, naomba watu 10 tufanye zoezi la pamoja tujifunze kuhusu visibility brand. Watu 10. Wa kwanza kuja nafanya naye content. Kwanza mara. Rico, naomba mic ya pili ufanye naye content. Hata mkizidi bakini hapa. Haya, naomba wa kwanza kuja ni huyu. Ahadi ni ahadi. Naomba nifanye naye content. Mimi nakusogezea mic sawa? Nasema neno, wewe unalijibu. Uko tayari?
Kiongozi.
Utaweza? Haya. I love tick. Unamalizia shehe, wewe shoga kidao, wewe unasema neno lote. Mimi nasema umalizie. Haya, tunaanza. I love tick. Tuendelee naye tumwache. Tuendelee. I love tick. I love face. I love link. Msaidie. Haya, I love Insta. I love you. Too. Haya, umetisha. Naomba hii content collaborate naye, utampa Agnes username yako, collaborate na wewe. Pata follow za bure bure hapa. Now, makofi yake. Sasa sijui kama tutazidi au tutakuwa wachache, tukizidi tutajua. Agnes atawaletea karatasi. Ile karatasi mchukue mtu mmoja gawana naye katikati. Tunacheza game mbili, game katika makundi mawili. Kundi la kwanza sijui litasimama hapa hivi likinitazama mimi, lakini kila mmoja anakuwa nyuma ya mwingine. Wako hapa. Alafu wa pili wanasimama hapa hivi. Kwa hiyo jigaweni sasa, wa kusimama hapa na wa kusimama hapa. Makundi mawili. Sichoke. Kuruka tu hamtaruka, lakini kwenye tutafanya vitu vingi. Hakikisha umesimama nyuma ya mwingine au mbele ya mwingine. Msizidi wengi huko sasa, na hapa patikana wengine. Wa hapa sasa wanasimama na wenyewe wanatazama kule.
Yaani mfano tuko 10, watano tutabaki hapa, watano tutakuja huko. Gawaneni. Msizidishe. Na sisi huku kwenye tulokaa, pay attention. Kwa sababu the whole presentation imebase hapa. Pay attention. Huko ushasoma mwingine? Haya. Huku tuko ngapi? Mbili. Umekuwa ngapi? 8 kwa 6. Ikafika kidogo. Madam, sogea mbele kidogo. Msiko 8 kwa 6. Haya, Agnes, tulete karatasi sasa wagawane. Kama zimepelea, tutamwomba madam tuongeze moja. Kama itapelea. Kwa hiyo kwanza tugawe hizi. Alafu sasa karatasi zinagawana sasa nusu nusu. Kalamu mmebeba mmekuja nazo huko mbele. Naomba niazime. Unayo eh? Kwa kalamu kana huko mbele. Kuna kalamu hapo niazime kama hamna mtu kalamu. Shapata wote. Presentation watu wanasinziaga Rodrick. Kwa hiyo hapa tukifanya hivi hamna mtu atakayesinzia. Haya, sasa mliposimama peaneni ka distance kidogo. Ka distance kidogo kwa sababu kuna activity utanyosha mkono kidogo. Ka distance kidogo eh. Haya, go. Umevigawa vidogo. Kweli utaungana je? Iki wewe mwanzo. Haya, wagawie. Vigawa vidogo vidogo sana. Haya, wagawie hizi karatasi. Gawia wote, kila mtu apate karatasi. Kila mtu akipata karatasi, ukishapata karatasi, Rico, nenda kwenye photos kwenye simu yangu. Kwenye simu yangu kuna picha. Nataka hiyo picha ulete, uifiche mtu asione. Alafu tuanze game sasa. Kila mbona umeanza kushtuka? Usishtuke. Ushaijua. Kama umepata idea. Tulia hivyo hivyo wewe. Tulia hivyo hivyo. Usitoe password, ushapata idea game. Nimegawa kadogo dogo, lakini sawa. Tayari. Karatasi huko kuna game hujapata Samson. Twende mbio kidogo sababu muda hatuna. Ushapata idea? Na ushaona balaa. Aha. Basi project manager na nini wameshazoea budget wakisema karatasi kazikumbatia kwa mbali anagawa vidogo gani hao bwana hao. Mradi zibaki tu Samson. Tumepata wote? Wote tumepata? Wote tumepata? Right? Na wote tuna kalamu. Sawa eh? Haya, turn around. Wewe sasa utakuwa unatazama mgongo wake, unatazama mgongo wake, unatazama mgongo wake. Huko unakuwa mtu wa kwanza. Haya, Rico. Wewe usitani, wewe baki hivyo. Rico, hiyo kitu chetu kile pita kwa huyo, hakikisha waone vizuri, angalia. Kisha rizika nimeshaona, amia kwa huyo, muonyeshe yale. Kisha rizika nimeshaona, amepaka wote waone hao. Alafu hao huku tunakwenda kibabe. Naomba karatasi yako na mimi Samsoni moja na kalamu yako baba. Waonyeshe mmoja mmoja hao. Wakishaona wakisharidhika, wameshaona mpaka mwisho kumaliza, utawaambia what to do. Sasa ninyi wa huku, mbona hujageuka? Umesusa? Usisuse. Haya. Naomba nishikie witness. Haya. So the game is like this. Mimi nachora picha katika hii karatasi kwenye mgongo wake. Right? Salome atafeel huu mchoro mgongoni kwake. Yeye atatransfer alichokifeel achore katika karatasi yake. Huyu atafeel alichokichora Salome kwenye mgongo wake, naye atatransfer achore kwenye karatasi yake mpaka mtu wa mwisho. The difference is hawa hawachori kwa hisia hizi. Hawa wanaonyesha wanachoenda kuchora, alafu watakisha kielewa kile kitu watakichora kutokana na walivyoona. Tumeelewana? Game ianze. Huku nyuma mnaimba taratata, huku sisi tunachora. Sawa? Haya, anzeni. Hiyo mlichokiona nyewe mkichore. Ehe. Wala vyovyote mgongo ni, lakini hivyo mlivyokaa mchore. Mimi naanza kuchora. Mike select nakaa anza kuimba ta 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 ta.
Ili inoge. Mnasupport tata tarata.
Jamani, twende pamoja, mimi peke yangu kweli. Tan tan taran tan. Tan tan taran tan. Tan tan taran tan.
Jamani, sio mateso jamani, basi. Hujachora lakini wewe ukishachora kwa umechora ulichokisikia. Utachora naye atachora. Kama hajasikia mwambie rudia wewe. Hebu rudia. Nyie mmeshakiona mlichokichora na mnakichora? Mshachora? Ah. Mchoro utaishia hapa, sijisikii chochote.
Wajaribu kukandamiza kalamu kidogo.
Ukiona ukishachora unaona hajaelewa, usichore tena mengine kutoboa. Geuza ile. Chora kutoboa kutoboa. Mtu anasema ile treni siendi tena. Na unageuza kalamu hivi ili usimtoboe, unageuza kalamu.
Shida hiyo. Shida hiyo. Sio kuonyesha mchoro huu, mchoro mchoro ambao
Haya, Irshad umesikia?
Yaani mambo maonyesho mchoro gani?
kuna picha zangu
Tulia kabisa, utakuja kumaliza taratibu.
Ndio
Ukichora ukiona kama hajasikia, tafsiri kwa fanyia hivi.
kwamba mchoro mchoro
ya vitu vipi wakati huo mchoro au ndio uchoraji
Hajasikia, ushachora.
yani
Sikia,
mchoro.
mchoro sasa ni mchoro
kalamu, rudi ule rudia.
si kikombe ni
Na ila wewe kuchora kikombe.
Ushachora, hajasikia.
mchoro kitu kingine sio kama ilikuwa mfano msingi mchoro ukafikia kama umechora mchoro
Yaani umechora kwa umbea. Tena. Ukishamaliza tayari inaendelea. Mchoro bado. Kubwa na haraka. Mtu wa mwisho anakusubiria. Mbona hamuendelee? Mmestart. Mtu wa mwisho umeshafika. Umekomaa, alisha tayari. Hapa kuna nini hapa? Jamani, hapo vipi mbona mko kimya? Uwanjani Irshad kimya. Wewe tayari? Ah, wewe ushachora. Eh. Mtu wa mwisho tayari? Kwani kasoma wapi? Toka tu ya pale. Alikuwa shachora. Ah. Ah. Safari inaendelea samani. Cha pili, andika consistency. Acha nafasi litoke maelezo kidogo baadaye tuelezee. Consistency. Consistency. Alafu cha tatu, tayari. Power of collaboration.
Kamera ina uwezo mzuri ikipata mwanga.
Alafu cha pili, consistency.
Hii kamera ina uwezo mzuri ikipata mwanga.
Alafu cha tatu,
Kama leo umeona ime glow.
strong appearance. Strong appearance.
Cha nne ni content marketing. Tutadiscuss kutokana na hii zoezi tulilofanya. Limekuwa ndefu kidogo lakini usijali. Tayari? Haya, tugeuke upande huu sasa. Alafu na sasa hapa sisi tungepisha screen kidogo ili mentor tukionyesha. Naomba tusqueeze huku kidogo. Poleni, nawachosha kidogo lakini nitawapa lift baadaye. Mentor, tunaomba tuonyeshe kitu tulikuwa tuna intend audience wote tunaona screen, eh?
Kwa makini na
Haya. Somo ni visibility and branding. Kuna kitu nilimwambia baadaye utakishare. Utakishare hii. So this was the image. Ngoja kwanza. Nisiende mbio mbio, eh? Naenda mbio mbio, eh? Haya. Naomba nyie mlichokichora mwape makaratasi wenzenu, msivifiche, tuliona mnavichora, muonyeshe hawa mlichokichora. Alafu na nyie muonyeshe mlichokichora. Kwa hiyo geukie audience muonyeshe mlichokichora na nyie onyesheni mlichokichora. Ili tuelezane. Muonyeshe mlichokichora. Upande wa pili pia onyeshe upande wa pili. Nyinyi hamuonyeshi, nyinyi hamuonyeshi. Swali. Mimi nilichokichora ni hichi. Umeona nilichokichora, eh? Sikuandika namba 4. Nana ameshachora namba 4 pale, Hadija. Hivyo huyu katoa wapi namba 4 yule bwana? Namba 2, pyramid. Kabla hawajarudi sasa tuzungumze mambo mawili. Tuna leverage internet ili tufanikiwe. Katika kitu muhimu sana ni visibility. Now, nyinyi mna represent mtu ambaye ameshindwa ku leverage internet, digital life. Nyinyi mna represent mtu ambaye ameweza ku leverage digital life. Nikikupeni kalamu na karatasi, andika who is Rodrick. Nyinyi mna mengi kuandika. Uongo? Uongo. Nikwambia chukua kalamu na karatasi, andika hata kwa mfano kuhusu Ramsek. Una mengi ya kuandika huna? Andika kuhusu Vunjabei, huna ya kuandika? Now, chukua kalamu na daftari, andika kuhusu mwalimu wangu alinifundisha biology anaitwa Saitabao. Do you have anything to write? Now, nyinyi mmewasilisha mtu ambaye yeye kwenye digital platforms or internet at all hana presence, yani haipo kabisa, yani you are nothing. Kwa hiyo hawa sasa ndio maana huyu kaandika labda au atakuwa ni mlinzi, yule alivyokaa anaweza kuwa ni mwalimu, lakini sio mwalimu. Yule alivyokaa anaweza kuwa labda atakuwa ameoa tayari. Kwa hiyo wanakuwa wana guess, they don't have any information kuhusu yule mtu. Kwa sababu gani? You don't have online presence. Tumeelewana? Kama wewe brother, mtandaoni unaitwa mtandaoni
Mtandao Lazaro.
Lazaro, unaposti nini kila siku?
Sana sana photography.
Photography. Kwa hiyo mfano tukimpa mtu kalamu, atatoa mchoro uliochora wewe, atatoa mchoro wao. Na wewe ujiulize hilo swali, tukimpa mtu kalamu, mchoro gani utatoka? Huu wenye namba 4 na piramidi humu ndani? Nivumilie, nishasema au utahusika. Au tutatoa mchoro ambao unakaribia uhalisia. Mchoro gani utatoka? Jiulize hilo swali. Kwa hiyo ili tuweze ku leverage internet na visibility, cha kwanza lazima tuweze kutengeneza our online presence. Online presence, tuna watu wameajiriwa wanasema mimi siwezi kupost sura yangu, ni sawa. Lakini je, unachokifanya hakiwezi kuwa display? Unalipia kupost Instagram? Ni bure. Wangapi wamepost leo asubuhi? Hamna. Aloposti asubuhi? Mmoja. Wawili. Wengine hamtumii Instagram. TikTok unatumia, umepost asubuhi? Hujaposti. Facebook unatumia, post asubuhi? Utumie zote hata moja. WhatsApp sio mtandao. WhatsApp ni messenger. TikTok ndio mtandao. Kwa hiyo na wewe sasa mchoro wako utatoka namba 4 na pyramid. Namba 4, wangapi watatoka namba 4 na pyramid? Namba 4 na pyramid. Ziko ngapi? Wangapi watatoka wanakaribia kidogo na kile kikombe? Wangapi? Wewe hamna, mbona mnashindwa kwa upande, kwa nini upande mmoja? Wangapi watatoka namba 4 na pyramid? Mnyoshe mkono. Mwingine utatoka kabisa. Huyu kachora si nyau.
Tukiulizana sasa hivi ni soda gani na lebo nyekundu, utanijibu nini? Yenye lebo ya blue. Ni kwa nini tunazikumbuka? Visibility, tunaziona mara kwa mara. Wewe una washindani wako 7, 8 wanafanya biashara kama kwako, lakini wewe kwa siku unaonekana mara hii au uonekane kabisa. Sisi wanadamu tunakumbuka picha kuliko maandishi. Ndio maana hawa wameona picha wameweza kuirecall. Unaelewa? Kuona Coca-Cola sana, una imagine namna soda nyingine zaidi ya. Ndio maana kwenye internet ni muhimu sana kutengeneza content za kuonekana. Mwanadamu anakumbuka sana picha kuliko maandishi. Kama unakumbuka wakati wa analogia Radio Free Africa, Radio Tanzania Dar es Salaam, kwa tunasikiza michezo kule, maigizo, lakini ilikuwa ya kuvutia. Sasa hivi ukiambiwa kuna maigizo ukienda kuangalia inakuvutia mpaka unaingiza hisia. Unaelewa? Kwa hiyo watu wanakumbuka sana picha. Kwa hiyo kutoka hapa, remember, inabidi nionyeshe ninachokifanya au nionekane mimi kama mimi ndo brandi, au ionekane sana kazi yangu mimi, biashara yangu mimi, kwa sababu watu wanakumbuka nini? Strong appearance. Namba 2, sio uonekane leo kesho hujaonekana. Tutakuona umeuliza tu Rodrick alichokiongea umekisema na umepotea. Consistency. Mimi niko pale kabla sijafanya darasa, ngapi niliona nilikuwa natengeneza content pale? Mliona na record content pale? Hamkuniona? Mimi na pay much attention kwenye kile ninachokishare. Na consistently na kishare kila siku. Pale kabla sijaanza session nimerekodi content, nika collaborate na nani na Zaid Zanzibar kwa sababu tuna event, nime collaborate pia na Road to Success, ndo nikakaa. Lakini umekaa umerelax kidawa, hujatengeneza hata content na habari kumbe. Haina shida, low season unaendelea na wateja. Low season ipi shehe? Hujatengeneza content, watu wanataka kuona ili wakakumbuke. Kwa wakiona msisitizo wanaamini uko serious. Jambo la tatu, power of collaboration. Usimchukie mtu kama unajua atakupa nini. Nyie mmeshirikiana leo, mnajuana? Mnajuana? Kwani mlihisi vibaya kutumia mgongo wake? Kwa nini inapokuja kwenye swala la social media tunatengenezana mipaka, makabila? Ah, mimi siwezi post nani? Ah, mimi sitaki. Mimi so kwa nini wakati taasisi zote duniani bila partnership na collaboration haziwezi kufanikiwa? Mwenye Facebook mnamjua nani? Mark Zuckerberg. Meta nzima, Instagram, Facebook, WhatsApp, Threads, anamiliki asilimia ngapi kwa hiyo taasisi yake? Anamiliki asilimia ngapi kampuni yake? Ana share ngapi? 13.6. Unamjua Bill Gates? Anamiliki kampuni gani? Microsoft. Anamiliki asilimia ngapi? Moja. Google, si ChatGPT nimefundisha Rodrick, eh? Google verify ninachokwambia. Huyo Bill Gates anamiliki asilimia hii. Kwa nini? There is power in partnership and collaboration. Ndio maana sisi tukitengeneza content tuna collaborate. Wanaoangalia mentees zetu wanajua tuna collaborate nao. Tuna collaborate wananufaika na sisi tunanufaika. Unakuta anakuja kwenye darasa ana followers 100. Sisi tuna followers malaki, si ndio? Na reach yetu ni mamilioni. Lakini tu collaborate naye yeye anapata mauzo, lakini watu wote wanasema kumbe umeenda kwa Dukahuru ni muamini na mimi nitakuja. You see there is mutual benefit. Umeelewa? So kingine ni power of collaboration. Hichi mlichokifanya leo, ukitoka hapa, anyone anayekuja katika biashara yako, partner naye. Ndiye msaidie kulipa content yako. Mimi nilipoanza training, nilipoanza presentation yangu, si collaboration naye. Najua na followers wangapi? I don't care. Kuna watu wana followers 100. Follower wa kwanza ni decision maker wa ni madam pale. Anatoa fursa kwa vijana na mikopo. Follower wake wa kwanza. Follower wa pili Madam Khadija, director wa shule zake. Follower wa tatu ni Salim Babdi, director wa Camel Oil. Wewe unasema followers 100 tu wachache. Wachache wote ni decision makers. Wewe una followers 1000 ni wale yaani hamna cha maana. Sio mmeelewa? Kwa hiyo haijalishi namba ya watu walionao, inajalisha ni wa namna gani. Ushanifahamu? Jambo la mwisho la kuondoka nalo, kwa sababu kuna AI, AI iwe kwa ajili ya kusosi taarifa na kusosi idea. Ni kitu gani AI haina? Niruhusu mkae ili msije mkisimama. Tunamaliza. Nashukuru sana, makofi jamani kwa hawa walioshiriki. Amekula namba 4, hongera kwako. Tutakukumbuka milele na namba 4 yako na piramidi yako. Kitu kimoja AI haina ni emotion. There is no Emotion kwenye AI. Sawa eh? AI inaweza kutengeneza anything, ikakupa anything, lakini when there is emotion kwenye ile content inakamata mioyo ya watu. Sawa eh? Na remember, najua nanifukuza, naomba nimalizie. Kila mtu ana story ya kuisimulia. Na kwenye kutengeneza brand, number one key ya kutengeneza brand yote ni brand story. Kikapu anasema 1884 Mr. John Pemberton after civil war sijui nini nini, akaumia kifua, akatengeneza sijui morphine, morphine yake ilikuwa na cola na cocaine, and later on becomes Coca-Cola. You see that story? Umeelewa? Every brand ina story. Wewe anza kusema hivi, mimi nitatengeneza ukwaju bwana, basi mama yangu wa zamani nilikuwa napata kwiki sana, basi mama akanitengenezea ukwaju na kule chakula na kunywa ukwaju kwiki na nakimbia. Sasa hii nitakaleta nikufunzia na nyinyi mle mtumie, itakusaidia kwiki. Imenisaidia sana. Nakumbuka kipindi kile. Rest in peace my mom. That is brand story. Story ina resonate na kila mtu alokaa hapa. Ndio maana ukifungua Bible inasemaga and Moses akakimbia Israeli akaruka kule mbali, Mungu akamwambia rudi. The story. Ukienda kwenye Quran, qala Allahu Ta'ala. Kwa nini zinakuwa katika story? Because story inatengenezwa na sisi, it resonate with us. Sasa make your story iwe ni daily basis. Kila siku maisha yahusiana na story. Ukisikiza content zangu nitakwambia kuna time utafika, kuna hichi Dukahuru bana, kila anachokika kina make sense na mimi, because if I create content based on my product peke yake, my services, sita resonate na wewe. So end of the day utasema nakusikiaga mtaalamu ongea lakini sivielewi, havita make sense. Sawa jamani? Haya, tufanye recap haraka haraka. Point ya kwanza uliondoka nayo ya leo ni kwanza, recap ili nikae. Ya kwanza power collaboration. Ya pili consistency. Ya tatu strong appearance. Ya nne content marketing. Na nikupe vitu vingine vinne vya mwisho: A B C D. A ni appearance, B behavior, C communication, D ni digital skills. Utajifunza editing, jifunze sijui nini, lakini uwe na digital skills. A B C D: appearance, behavior, communication, digital skills. Cha C communication, ingia kwenye darasa la Rodrick moja linaitwa, ametaja sasa ile hapa tarehe 14. D ni digital skills. Sasa kwenye C ni communication. Communication tuna darasa la Rodrick limesema tarehe 14 mwezi wa 10. Nilisema darasa gani? Inaitwa? Haiwezekani lisaa moja mmesahau. Inaitwa PNP. Wewe namba 4 ndio maana umeiandika. Inaitwa personal
Nashangaa naye.
PNP.
Yaani kati ya Michael bado
PDP.
Nenda naye hapo kwa sasa, wewe ndo katembea hivi.
So mchoyo walipo pia. Sasa samahani kidogo nilivutwa kwenye communication.
chochoi kama mabega kama nataka kupiga.
Communication ni level namba 5 kwenye kufikia mafanikio. Yeyote ambaye hawezi communicate hawezi kuuza anything.
Kuna watu wanapiga wana pia hao jamaa kupigwa nayo mamaiki.
Yeyote ambaye hawezi communicate hawezi kuwa leader. Yeyote ambaye hawezi communicate hawezi kusimamisha chochote. Learn communication.
Sasa tunasema
Na tunatengeneza video content social media kwa nini?
kama wewe
Ina three ways of communication: non-verbal, verbal na written.
sasa unamwangalia Rambo kamera
Kuna watu wako ofisini wanaweka simu chini, anakuangalia phone.
Hiyo ni kwa sababu concentrate naye.
Haangalii video yako, anafanya kazi, anasikiza tu. Ukitaka kutengeneza mandazi, kamua za unga, anaendelea. Wewe umeposti picha, anasikiza saa ngapi? Kuna watu hawasikizi sauti kwa sababu ana mute, anafungua ile video yako, anaangalia zile activity action anazofanya au anasoma caption. Wewe umeweka picha, you see content zinazungumza in three way. Sawa eh? Haya, kwa kumalizia, na mimi naomba Rodri kwenye TBF hawa wamekuja leo, we create a sort of coupon ili tarehe 29 mwezi wa 11 hao wote wa attend. Yeah, kwa hiyo kwenye TBF kutakuwa kuna viingilio vya laki, laki na 30 na laki na nusu. Naomba Rodrick hawa walipie 95.
Wapunguzie.
Ehe, lakini wanalipia kwenye daraja la pili. Baada ya laki na 30 wanalipa 95 ili wawepo wote.
Sawa. Sawa.
Lakini mentees wote wa Road to Success na wa Grow tutawatengenezea more cheaper than that. 75 ni propose au nitakataliwa?
75 is okay.
75. Mentees wa Road to Success na nini walipe Najua haijapita nani decision, lakini mimi na insist hivi.
7.
Sawa jamani, ili niwaone tena kule ili tuulizane baada ya master class tulifanya nini na nini. Sawa jamani, na mimi nauliza na nachama kidao. Nitakuuliza na nitakusimama, sitakuacha. Nimaliza la mwisho niondoke. Nimaliza la mwisho. One minute. La mwisho pia kuna bootcamp ya Dukahuru bootcamp inafanyika. Kuna watu wamehudhuria bootcamp, kuna mmoja Subira pale JKVRS, hao wanauza dawa za asili, shamba za asili, yani na wamefanya tangu 2000 lakini hakupata this awareness ambayo wameijenga kwa social media. Amefanya program siku 7, transformation watu wakaanza wakamtaja JKVRS. Kuna mentees wengine, huyu hapa alifanya bootcamp, kuna mwingine hapa ni wale walifanya bootcamp, wote wamefanya bootcamp ya siku 7. Hii ni program tunafanya siku 7, intensive program kuhusu content marketing, kujenga confidence na kadhalika. Tunaifanya kwa shilingi 250,000. Do you have any discount, Agnes, for these people? You don't? Yaani ulipokaza kitambaa na umekaza bei yako hivyo hivyo. Wapi bwana? Nashusha, nataka nitoe discount nishushe. Nitakusemesha vizuri. Jamani, asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Shamsi Ramadhani. Nitakuwa pale nyuma tutaendelea kupiga story, sawa?
Asante sana. Leo tumejifunza jamani. Somo fupi lakini tamu. Sema fupi lakini tamu. Ila mkavifanyie kazi. Maana wengi tunapenda kuja kushiriki lakini huvifanyii kazi. Jamani, ukitaka kukua, kufanikiwa, lazima vitendo viwe ni vingi zaidi kuliko maneno. Uongo kweli? Usiishie tu kujifunza, unaandika kwenye vitabu, unafunika, unaendelea na mambo mengine. Hutokuwa. Hakikisha kwamba kile unachojifunza kiweke kwenye vitendo. Hapo ndipo utaweza kutoboa. Tupo pamoja? Basi wakati huu tunakwenda kwenye tea break, na kwa sababu tuko wengi sana na nafasi pale ni ndogo, kwa hiyo nitatoa kwa awamu.
Hiyo tumepanga baba. Toa
Mnaweza mkaanza hawa, mkaenda mkachukua chai, na chai ni dakika 20 tu.
Peta.
Baada ya dakika 20 tutaungana na wadhamini wetu ambao ni Wealth Capital Fund kuja kutupa somo la uwekezaji. Jiandae kwa ajili ya kuwekeza. Tuko pamoja? Haya, basi naomba Roi mwanze mkachukue chai, alafu mtakuja hawa, tunaenda kwa awamu. Ya, ili na wakati wanachukua chai, kuna video mtawekewa hapa. Ile video iko wapi jamani? Kuna video mtawekewa ambayo mtaangalia pia muendelee kujifunza wakati mnachukua chai. Dakika 20 tu za chai. Jamani, mnywe chai kama mmeenda kama mko jeshini. Mnajua jeshini wanapokunywa chai?